Mwanzo wa Suratul Masad, au itakuwa ni tanwini ya fathateni mbele ya tau, miongoni mwa qiraa inayosema hivyo au riwaya ya Khalaf an Hamza. Ina maana itasomeka innahu kana tawwaban tabbat yada abi lahabin wa tab, abi lahabin wa tab, itasomeka hivyo kwa riwaya ya Khalaf an Hamza. Lakini ikawa mfano kwa riwaya yetu ya kawaida ya Hafs an Asim, ina maana katika ile hukumu ya basmala baina surataini fakama wajaha fiha, kule tutakuta kwamba hiyo basmala itatumika katika kuunganisha pamoja na riwaya nyingine.
طيب.
Kwa hiyo hapo itategemea kwamba unasoma riwaya gani. Je, ukisimama tutasimamia kwa wastani wa haraka mbili, itakuwa ni maddu asli au maddu iwadu, lakini tukaunganisha hapo itakuwa iqlabu. Ndio maana ikiwekwa hicho kimimu hapo tukaunganisha na basmala na mwanzo wa sura, au haitakuwa iqlabu, itakuwa ikhfau, tanwini ya fathateni mbele ya taa, itategemea na riwaya gani na kanuni gani. Wallahu a'lam.
Wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala habibina Muhammadin Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, ndugu mtangazaji, ndugu wasikilizaji, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujalia leo tena tuko hapa katika studio yetu ya Radio Nuru FM. Allah aidumishe na iendelee kutoa faida hizi.
Amin.
Nilikuwa nimefika lakini nimekuwa kazi na insha Allah tufanya. Namsikia hapa shekhe wetu Sheikh Ali Amur ambaye wiki iliyopita tulikuwa naye studio hapa, alikuja na alisoma live mbele ya watu.
Naam. طيب.
Kwa hiyo leo kaingia katika qiraa nyingine ya ni riwaya ya Ibn Dhakwan. Ibn Dhakwan ni mmoja katika marawi wa Imam Ibn Amir Shami.
Naam.
Ibn Amir Shami
طيب.
ana marawi wawili ni Hisham na Ibn Dhakwan. Kidogo tumuelezee kwa ufupi kabisa Ibn Dhakwan. Jina lake haswa kwa faida tu ni Abdullah bin Ahmad bin Bashir ibn Dhakwan ibn Amr, na maarufu wake ni Abu Muhammad au Abu Amru Damishqi, watu wa Syria hao. Na huyu alizaliwa mwaka 173 Hijiria, na yeye ni katika maimamu shahiri fiqa, na katika mashekhe wakubwa kabisa.
طيب.
Na pia ametunga kitabu Ibn Dhakwan inaitwa Aqsamu al-Quran wa Jawabiha, na kitabu ma yajibu ala qari al-Quran inda harakati lisani. Hivyo ni vitabu ambavyo ametunga Ibn Dhakwan.
Naam.
Ni mmoja katika wasomi wakubwa kabisa, na pia amesoma kwa Imam Ayub bin Tamim na maimamu wengine mbalimbali, na pia kasoma kwake Ibn Ahmad, Ahmad bin Anas na Ishaqa na wengineo, hata Ibn Daud na wengineo wamesoma kwa Ibn Dhakwan. Ni mtangazaji, maelezo yake ni mengi kabisa, lakini ana usuli zake ambazo kachukua kwa imamu wake Ibn Amir.
Naam.
Miongoni mwa hapo tumemsikia Sheikh Ali Amur akisoma anafanya amala zile fi'lu ambazo zinakuwa ni ajwaf, ainuhu fa'ala, kuna fa'ala fa'ala, yani kusema fa'ala ni kitendo ambacho kina thalatha harakati, sawa?
Naam.
Kwa mfano kama Imam Hamza anafanya hivyo zile fi'l ajwaf. Kwa hiyo idha jaa, hiyo jaa tumeona hapo kafanya imala kwa sababu ya alif katikati yake kitendo fa'ala jaa, hiyo ya katikati ni herufi ya ajwaf, ni ile ni herufi za mu'tal fi wasat fi'l.
Naam.
Kwa hiyo maelezo yake kwa kweli ni mengi sana. Najua Ali Amur anachokifanya anachokoza mada fulani hivi, lakini maelezo yake ni mengi, maana hizo usuli ziko nyingi sana, hatuwahi kumueleza hapa, lakini niseme tu kwa ujumla Anaonesha kwamba utofauti na anazama katika qiraa mbalimbali. Allah mjalie kheri na baraka na azidi kujitahidi kushajihisha. Na tunampongeza Sheikh Ali Amur kwa kufika kwa hata kwa Ibn Dhakwan. Inshallah siku nyingine atakayekuja hapa basi tutamuuliza maswala hapa hapa kama siku zile, lakini tunampongeza akajitahidi sana inshallah, maana sikuwa na utulivu mzuri kumsikiliza na ndio kwanza nilikuwa nakaa vizuri, lakini pamoja na yote inshallah Allah mjalie kheri na baraka, ajitahidi kwa kweli.
Mashallah. Naam. Asante sana Sheikh Yusuf. Sheikh Saidi tumwache tupokee simu na ili nawe apate utulivu kidogo aweze kutupa katika
Yapo yapo yapo, nimpe.
bismillah.
Inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwalimu wangu hapa anaambia kwa ufupi, naambia inshallah. Sheikh Ali Amr mashallah kajitahid, lakini katika aya ya pili wa raaita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi, lam hii tawassut fi dinillahi, isiwe fi dinillahi lahi, yani ukakata. Dokta nyuma aliwahi kutuambia, naye miongoni mwa watu wa darasani na nafahamu fi dinillah, fi dinillahi afwaja. Lakini katika sehemu nyingine aya ya tatu wastaw, te inakuwa nyepesi, lakini ghain inakuwa ni mzito.
Aiyo.
Achunge baina uwepesi na uzito. Inshallah.
Asante sana Sheikh Juma, vipi huko?
Naam.
Tuje.
Mimi labda niweke tanbihi tu kidogo.
Naam.
طيب طيب طيب.
Iliposomwa ile imala, alivyotubainishia msomaji akasema kwamba ni riwaya ya Ibn Dhakwan an Ibn Amir Shami, lakini nukta ya msingi kwamba sio tukisikia hivi idhaji kwamba ni riwaya hii tu, hapana. Hapo wastani kuna riwaya tano au sita zinasoma hivyo, kwa sababu huyo Hisham yenyewe kuna baadhi ya mipito bikhulufi anhu, yani bitariqaini, kwa njia mbili, ima ataleta imala au hataleta imala.
Naam. Tayeb.
Kwa hiyo tukasema tukisikia idha je, manake hivyo wanasoma au zinasomwa riwaya sita, riwaya sita. Ina maana tukisikia idha je, hapo bado hatujafahamu kwamba hiyo ni riwaya gani. Mbele huko kama kutakuwa kuna aya ndo zitatufahamisha kwamba hii ni riwaya fulani na hii ni riwaya fulani. Kama hapo kuna tofauti baina ya Ibn Dhakwan na Khalafu qiraa ya Hamza. Miongoni mwa alama itakayotusababisha kufahamu hii ni riwaya au qiraa ya Hamza, hii ni qiraa ya Hamza, hii ni qiraa Ibn Amir, ni uvutaji wa mada. Hiyo mada tukivuta haraka sita na huku tunaleta imala, tutajua kwamba hiyo ni qiraa ya Hamza.
Naam. Tayeb.
Ima itakuwa ni Khalaf an Hamza au Khallad an Hamza. Lakini hiyo mudud, hiyo mada ikapita kwa wastani wa haraka nne, hapo itakuwa kuna qiraa 4 kwa 3.
Naam.
Ina maana huko mbele ndo zitajulisha kwamba hiyo ni riwaya fulani au riwaya fulani. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho nataka kukitolea maelezo au tanbihi kwamba tukisikia hizo zitategemea huko mbele itakuwa ni riwaya gani. Lakini kama alivyotuelezea msomaji kwamba hiyo ni riwaya ya Ibn Dhakwan an Ibn Amir Shami, hapo itakuwa ni sahihi kusoma kwa imala kubra. Wallahu a'lam.
Asante sana, shukran Sheikh Yusuf, Sheikh Saidi, Sheikh Juma. Tuende tukapokea simu yetu ya tatu hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari yako? Habari yako dada?
Fatma Mohamed hapa Mjini.
Unatusomea riwaya nani Fatma?
Warshi an Nafi fi tariqi Ashraf.
Karibu sana.
Shati.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha jaa ورأيت الناس أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-aliyyul azim wa sadaqa ar-rasul nabiyil karim. Sheikh Yusuf, karibu.
Asante. Haraka haraka, dada yetu huyo alisomea Warshi. Imam Warshi kama tunavyomwelezea mara kwa mara, hiyo madu almadu wajib mutasil ya mwanzo jaa inavuta haraka sita, lazima azitimize, isipokuwa mama yetu kidogo kazipunguza zile sita vizuri.
Tayeb. Naam.
Na kipimo cha kuvuta haraka sita ni mtu kuhesabu vidole vyake, kwa mfano wa sekunde, ingawa hafuti vizuri. Idha jaa, kwa mfano wa kuhesabu vidole. Kwa hiyo ajitahidi zile haraka sita au thalatha alfat au zile 3000, 3000 maana 1000 ni haraka mbili, azitimize vizuri insha Allah.
Naam.
Alafu na katika aya hapo hiyo afwaja kafanya sakti fulani hapo katika fe afwaja, yani kaikata ile pumzi yake bila kukata, bila kusimama, bila kusimama kafanya sakti, yani kafanya kinyamazo afwaja, akidhani kwamba hii sakni inampasa afanye hivi, lakini hatakiwi kufanya hivyo.
Naam. Aiwa. Tayeb. Naam.
Fe ile rehwa yake iendelee, af asikate fe wala sauti sikatike.
Naam.
Af waja af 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 waja, na sio af akanyama akasimama akasita, maana hakusimama amesita.
Kwa hii itakuwa kwa riwaya zote au riwaya hii ambayo kwamba amesoma yeye.
Hapana, roho zote hata huyo anafanya sakti Imam Hamza,
Hafsa na Asim.
au huyo Imam Hamza ambaye katika anafanya sakti kama hizo za kufanya sakti, ikiwa mbele kuna harka, kuna hamza na kuna harka, basi anafanya sakti.
Imam Hamza. Aiwa.
Lakini pia hapa Imam Hamza hafanyi hivyo, kwa sababu si sehemu ya sakti hii, sawa eh?
Naam.
Na vile vile katika wastagh, ile ghaini pale yeye kaipita wastagh, wastagh, kaipita kama kwa khe, kwa ngura fulani, ile ule wepesi ule mtelezo wa ghaini hakuutia, bali amekwenda katika upande wa khe, kazidisha kidogo kuifanya ngumu zaidi.
Naam. Kwa mzito.
Wastagh inatakiwa iwe hivyo, hiyo ni ghaini itoke hivyo.
Tayeb.
Kwa hiyo ajitahidi kuzichunga harfu, lakini yeye makosa ambayo alijitokeza binadamu ajirekebishe insha Allah, kwa ajili ya mara nyingine yeye na wasomaji wengine wasirejee makosa haya.
Ya kibinadamu. Naam. Karibu Sheikh Saidi.
Ha, inshallah mimi nitaelezea mashallah, kajitahidi kutika kama alivyosema Sheikh Yusuf hapa, lakini ajitahidi katika roho zake zimeonekana kuwa nyepesi. Asema alipita waraaita, sio waraaita, ni waraaita. Roho yake jitahidi ulimi uweze kupindika. Lakini katika sehemu nyingine hapo hapo alipozungumza Sheikh Yusuf, wastaghfir, wastaghfir, ta inakuwa nyepesi, lakini ghain inakuwa ni nzito, lakini ra tufahamu inakuwa hali yake uwepesi, na ra usipe harka alokuwa si yake, maanake umeipa harka ya dhamma, umesema wastaghfiruhu innahu, ni wastaghfirhu innahu, yani katika ha midomo ipeleke mbele kwa sababu ya dhamma ambayo kwamba ipo katika hau.
Asante sana Sheikh Juma, naona uko mbali na maiki. Naonyesha unapekua pekua mambo hapo. Naam, karibu sana.
Asante sana. Mimi ni maoni yangu katika herufi ya ba au be.
Tayeb.
Tukisema kwamba fasabbih be be
Naam.
Naam.
fasabbih bihamdi, fasabbih bihamdi, maanake itakuwa hilo ni kosa, na hiyo tunaweza tukasema ba bi au ba bi.
Tayeb.
Kwa hiyo fasabi sio fasabe.
Naam.
Tamam.
Kwa hiyo hapo lazima tuchunge vizuri baina ya kuitaja hiyo herufi ya ba katika sehemu zote mbili. Tukisema fasabbih bihamdi, hilo itakuwa ni kosa.
Naam.
Kwa hiyo lazima tuseme au isomeke Fasabbih bihamdi, fasabbih bihamdi, isomeke hivyo. Wallahu a'lam.
Shukran, shukran sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari ya kwako dada?
Alhamdulillah.
Unaitwa nani, unapiga simu kutoka hapa?
Ya Umar salam
Hadija binti Omar, unatusomea riwaya ya nani?
Hasana.
Karibu sana.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba.
Naam.
Sadaqallahu al-azim.
Sadakallahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasul nabii karim. Shukran, karibu sana Sheikh Yusuf.
Naam, makosa matatu ile na mengine ya chuo zangu. Alipoanza kusoma ile harfu ya mwanzo, hamza ya mwanzo, hatukuisikia vizuri, tumesikia la ja la, ile i hatukuisikia vizuri ile hamza kasra i.
Naam, naam.
Kwa hiyo itoke vizuri idha, isikilikane wazi wazi. Na hiyo fat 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 designate fat fat fat, ta hiyo itoke kwa namna hiyo, fat fat, hapo te ina sakin na ha inda wakati wa kusimama hapo vile vile itakuwa na sifa ya itakuwa na sakin.
Naam.
Kwa hiyo zisikilikane zote harfu mbili, na sio fat utasikia fetu ile te umesikia he imepotea.
Tayeb.
Ajitahidi na hiyo katika neno wastaghfir, neno hili naona wengi wanapata akipata hapa hiyo ra kaifanya nzito, wastaghfir, na ra hapa kwa mazingira yake nitakiwa iwe nyepesi, wastaghfir, fir reskinir fir, iwe nyepesi na sio firo.
Naam. Tayeb.
Niwachie zangu hapa, ajitahidi arekebishe
Asante sana. Asante.
Yani makosa yangu mimi kama wewe Mwalimu Yusuf, lakini nitachukua mengine hayo kwamba Mwalimu Yusuf kayataja, mimi nitayaacha. Kwanza hilo alilotaja Mwalimu Yusuf, lakini katika neno, katika harfi moja akaipeleka katika neno jingine katika aya ya kwanza, idha jaa nasrullah, yeye kasema anasrullah, idha jaa nasrullah, sio anasrullah. Katika neno, katika hamza iliyopo katika neno jaa iwe katika hali yake ile ile, isije jaa nasrullah, isije hivyo idha jaa nasrullah, idha jaa nasrullah, isiwe anasru, idha jaa nasrullah, yani ikaja hivyo, hilo litakuwa ni kosa hata kimaana. Lakini katika sehemu nyingine afwaja, hii fa Ustaz Yusuf kaielezea hapa, maanake iweze kupuruchuka sasa pumzi ziweze kutoka. Lakini tukitazama harfi hii ni harfi ya rikhwa, inapatikana sifa yake ya rikhwa, lakini pia na sifa ya hams, jarayani nafasi inda nutq biharf, ile hali ya kuvujika kwa pumzi wakati ambapo kwamba inatokea hii harfi. Lakini nikiingia pale pale ambapo kwamba Yusuf kaingia na mimi kapelezea vile vile, lakini na muongezea zaidi, kumtilia mchuzi zaidi, manake sukuni hakuitaja tayari, manake
kachumbari.
Tayeb.
sukuni hakuitaja, akasema wastaghfiruhu, wastaghfiruhu, yani sio wastaghfiruhu, ni wastaghfir, wastaghfir.
Naam.
Te ni nyepesi, lakini ghaini mzito, lakini ra ni nyepesi kwa kutokana na hali yake, kwa sababu imetangulia na kasra, lakini ra hiyo hiyo ina sukuni wala haina dhamma. Usiseme wastaghfiruhu wastaghfiruhu, hilo litakuwa ni kosa, bali ni wastaghfir, semeke katika hali hiyo.
Asante sana. Sheikh Said, Sheikh Juma, karibu sana.
Naam. Asante. Mimi ni tanbihi katika aya ya pili na katika maneno mawili.
Naam.
Katika kuanzia katika hiyo aya ya pili kuna herufi ya wau.
Naam.
halafu mbele kuna herufi ya ra, halafu mbele kuna herufi ya hamza.
Naam.
Kwa hiyo kinachotakikana kuhakikisha kwamba hizo sauti haziingiliani baina sauti ya wau na sauti ya ra au sauti ya ra na sauti ya hamza. Nini ambacho nilichokukusudia nikisema kwamba sauti haziingiliani ni kwamba hii herufi ya ra ni herufi nzito kwa mujibu wa mahala ilipokaa.
Naam. Naam.
Kwa hiyo tunapoianza herufi ya wau, herufi ya wau ni herufi nyepesi kwa
Naam. Tayib,
Naam.
haraka haraka.
tayib, tayib.
Wa, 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 waro, waro, itakuwa waro, waro aita. Ina maana hii wau, hii herufi ya ra isiathiriwe na hamza, wala hamza isije ikaathiriwa na ra, au wau isije ikaathiriwa na ra, wala ra isije ikaathiriwa na wau ikasomeka wau nzito, itakuwa ni kosa.
Naam.
Lakini pia katika aya hiyo hiyo katika neno jingine yadkhulu, ina maana hapo kuna herufi ya kha halafu kuna herufi ya lam. Kwa hiyo sauti zake vile vile lam isije ikafuata sauti ya kha ikawa yadkhulu, yadkhulu, itakuwa hilo ni kosa. Hii herufi nyepesi, licha kuwa ni nyepesi halafu ni tawasuto, herufi ya lam. Kwa hiyo ile sauti yake iwe ya wastani, isije ikafanana na sauti ya kha, isije ikawa nzito, ile itakuwa ni kosa. Wallahu a'lam.
Shukran, shukran jazila. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni.
Tunashukuru Mungu. Habari yako dada?
Salma Haji Jawabini.
Haya, Salma Haji Mti anatusomea riwaya ya nani?
Warsha Nafi fi Tariqa Shatibi.
Karibu sana.
Asante. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Sadaqallahu al-azim.
Sadaqallahu al-aliyyul azim, sadaqa rasul nabii karim. Shukran, shukran jazila. Ni nani aniita?
Salma Haji Mcha.
Salma Haji Mcha. Sheikh Yusuf.
Naam.
Umelala eh? Karibu sana.
Jalala, unajua hapa naziangalia hizi sakin fi kalimati wahida.
Haya.
Zinapokutana sakin mbili katika neno moja, kuna sakin, manake utakuta kwamba neno unasimama na kabla ile herufi ya kusimama kuna sakin, na ile herufi ya kusimama uitie sakin.
Naam. Naam. Tayib.
Kwa hiyo kuna sakin asli, ile ya asli, na sakin arid, yenye kujitokeza ambayo haikuwa asli.
Naam.
Sasa kwa mfano hili neno nas, ra hiyo ukiangalia ina dhamma, lakini unaposimama inaingia sakin ya arid ya kujitokeza.
Naam. Tayib. Naam.
Hata ukiangalia katika hiyo fath na vile vile katika wastaghfir na kuna vile vile.
Naam.
Sasa tunaendelea kusisitiza kwamba pamoja na sakin mbili zikutana, ile asli jitokeza, basi isipotee hata harfi moja. Na katika hapa huyu alosoma sasa hivi neno nasru, hii sadi yake alivyoitoa kama imepotea, kwamba sadi kuna safir, sadi kuna rikhwa, kuna sifa nyingi tu, kuna hamsi tare, lazima ule mtelezo upatikane.
Naam. Tayib.
Nas, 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 lazima ile ipatikane, sikate tu moja kwa moja.
Naam. Tayib, tayib, tayib.
Naam.
Alafu kuna kitu tukizungumzia hapa kwa msomaji aliyopita Sheikh Saidi na Sheikh Juma, wamekusudia ni ile adat ni sauti yako kuitofautisha kwa mujibu wa herufi, ili kuepusha kuonekana na moja.
Ada. Tayib. Sawa.
Idha jaana Umeona? Ukisema idha jaa ana, itakapotujia sisi. Umeona? Ana idha jaa ana, na kumbe jaa neno jingine na nasru. Kwa hiyo ile
Neno
طيب.
hamza na nuni uitoke kwenye hamza kwenye nuni uingie sauti tofauti. Idha jaa nas, tayari nas, tofautisha ile a na sauti za tofauti. Na swali hapa aitie ikhwa yake na hamsu yake na safiri yake ipatikane.
Naam.
Na hayo makosa mengine kama tuliyopita kwa nyuma, waja hiyo fau na mengine mengine tu haina haja kurejea kwa sababu tunachoomba ndugu wasikilizaji, tunachoomba tunafanya hivi simu, alafu tunatoa mulahadha wetu ili kile mwenzako ambacho amekikosea usikirejee na wewe, lakini Allah atatuweza inshallah, inshallah.
Tumeshazungumza. Huwezi kujirekebisha. Inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Sasa watoto
Asante sana. Naona kidogo hapa simu imekataa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Habari yako mama? Unaitwa na unapiga simu kutoka wapi?
Umu Hafsa kutoka mjini Kidali.
Unatusomea riwaya ya nani? Umu Hafsa.
Kawaida.
Karibu sana.
Jaa nasrullahi
Ista'idh billah ukhti, ista'idh billah, a'udhu billah, iqra billah.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Umu Hafsa.
Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Naona akaingia bila a'udhu billahi, katoka bila sadaqallah. Sheikh Said karibu.
Kwanza ule Ukhti Khadija ule simwache ule, na ana lake jingine huko.
Haya kabisa.
Na Ukhti Khadija sikukuacha kwa sababu nakutakia mema, na Sheikh Abu Ansari naye anakutakia mema, lakini katika sehemu idha jaa madul wajib tayari, lakini kwa Warshi harka sita nafuta tayari, anafuta harka sita, lakini alikuwa Hafsi na Asim nafuta harka tano. Hapo jitahidi kufuta harka sita. Lakini kosa jingine ni Sheikh Juma alizungumza punde hapa, fasabbih fasabbih, itmami harka ya ba, basi jitahidi ba yako iweze kutimia kasra yake vizuri. Lakini tukija na Ummu Hafsa katika alituanzia istiadha huyu, lakini katika a'udhu billahi minasha, yani shin iweze kupata fatha yake vizuri. Lakini katika sehemu nyingine waraaita, yani wau isivutwe na ra wala hamza isivutwe na ra, ika waraaita, waraaita, aita, aita, waraa, yani waraaita, hali ya wepesi weke hadi katika wepesi wake na uzito weke katika uzito wake.
Tayeb.
Lakini kwa sehemu nyingine yadkhuluna, yadkhuluna, midomo yako katika kha pamoja na lam, khuluna, jitahidi midomo iende mbele. Lakini katika sehemu hiyo hiyo Sheikh Juma alizungumza punde fasabbih, fasabbih, isiende fasabbih, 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 maana ikienda katika sukuni, bali irudi katika kasra ambayo kwamba inayo. Lakini sehemu nyingine wastaghfir, wastaghfir, tayari ta iwe ni nyepesi, lakini tukirudi nyuma katika ta nyuma yake kuna harfi ya sin, basi ipatikane ile sifa yake ya as-safir wakati unaposoma Qur'an tukufu. Wastaghfir, wastaghfir, iwe katika hali hiyo hapo. Jazakillahu khaira, Mwenyezi Mungu akuzidishie kila la kheri.
Shukran Sheikh Yusuf, Sheikh Said, lakini namuona Sheikh Hamisi nataka naye nimpe nafasi kidogo inshallah.
Mpe nafasi bwana.
Haya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nayo.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari yako mama?
Salama.
Na tunashukuru Mungu. Unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Fatuma Sumai kutoka Kendo.
Unatusomea riwaya nani Mafatuma?
Ya kawaida.
Karibu sana.
Fatma tuambie anasoma riwaya gani?
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Sadaqallahu al-azim.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Fatuma kutoka maeneo ya Bukendwa. Sheikh Hamisi, karibu sana.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wamejitahidi sana, wamejitahidi na toka nilipofika kila anasoma wamejitahidi, isipokuwa ni mulahadha wa kawaida ambao unaendelea kutolewa, ambao hata mimi ningesoma ningetolewa na kupiga kwenye simu nikawa nalahidhiwa kiasi hicho.
Kabisa.
Lakini katika ninayoyaona ni kwamba watu bado masuala ya sifat yapo nyuma katika usomaji wetu.
Naam, tayyiban.
Tutakikana kufanya jitihada za kusudi kutafuta elimu ya makharij al-huruf wasifa.
Naam.
Watu wajue herufi zinatoka wapi na zina sifa gani, na herufi gani na sifa fulani. Herufi yenye sifa ndogo basi ina sifa tano, wajue hivyo na kila mmoja wajue. Kutoka msomaji wa wasomaji hao watatu wa mwisho ambao niliwasikia, asifa katika isti'adha atafashi, Sheikh Saidi kalizungumzia, lakini kizungumzia katika kuitimiza ile haraka ya fatha, lakini atafashi katika herufi ya shin, minash atafashi, shin ni katika sifa zake atafashi.
Naam. Naam.
Kwa hiyo wajitahidi kuichawanya sauti katika kinywa, minash isikatika tu minash, kama minash
Masha.
minash shaitani, ipatikane kitu kama hicho. Lakini hata hii te ambayo amezungumzia shehe hapa kwamba ina sifa katika sifa zake, ina sifa ya shida na ina sifa ya hams.
Naam.
Naam, tayyib.
Kwa hiyo shida inatangulia, maanake shida ni kule kuzuilika kwa sauti wakati wa kuitamka herufi, na ni hams ni ile hali ya kuruhusu kupita upepo wakati wa kuitamka
Naam.
Herufi.
herufi.
Naam.
Sasa unapoisoma tau, sifa inayotangulia kwanza ni shida, inazuilika.
Naam.
Sawa,
Naam.
Naam.
inazuilika ili itambulike sasa, ipate sifa yake ya hams, unaiachia mwachio mdogo, sawa,
Naam, tayyib. Tayyib, tayyib.
Naam, naam.
at, kitu kama hicho.
Tayeb.
Naam.
Kwa hiyo kitendo cha kutokuipa sifa zake hizi ndio unapokupelekea kuisoma vibaya, na herufi nyingine kama sadi na zinazotokea makosa yanatokea katika hiyo ra, hasa huyu msomaji wa mwisho.
Makosa.
Kwa hiyo tujitahidini, nasaha zangu bado kwamba tutafute, tukusudie kutafuta elimu hii ya masuala ya makharij al-huruf wa sifa, ili tuweze kuzijua hizo sifa. Sasa tukitaja hamsi tunataja nini? Tukitaja rakhawa tumetaja nini? Tukitaja atafashi mtu ajue ametaja nini, ili tuweze kusoma vizuri katika Qur'ani yetu inshallah.
Asante sana Sheikh Yusuf. Karibu sana.
Niongezee kitu kidogo katika hizi sifa. Unajua sifa kuna makundi makubwa mawili, sifatu dhatia na sifatu aradhia.
Naam. Naam.
Naam, tayyib.
Sifatu dhatia ndo ndani yake kuna makundi mawili, zile ambazo laha dhid, zile ambazo zina kinyume, nazo ziko 10 hizo, na zisizo kinyume
Naam. Naam. Naam.
Naam.
ziko 7. Alafu hizi sifatu al-aradhia ni zile sifa ambazo ndani yake kuna hizo idgham, ikhfau, iqlabu, yani herufi huwa ina haiwi vile vile, inakuwa inabadilika badilika kulingana na mazingira ambayo ipo.
Naam.
Nikutikana. Tayeb.
Mpaka almudud mada ni katika sifatu al-ardhia.
Sasa katika hii, huyu msomaji wa sasa hivi aya ya mwisho aliyepita wastaghfirhu innahu, pale kaikata kafanya kasr ile hu, kwa sababu ile hu ni swila ile, na swila ziko mbili, na swila ndogo na swila kubwa, refu na fupi.
Naam. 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 Kubwa. Naam.
Maada mbele kuna hamza tayari pale ishakuwa ni swila ndefu, kwa hiyo haitakiwa lazima aivute, akiunganisha wastaghfirhu innahu, lakini yeye kaipata kwa kata, na ile ghaini kaitia fatha wastagha, na ghaini ina sakin wastagh, na hiyo tunaizungumzia kila wakati wastagh, wastaghfir, wastagh, ghaini ina sakin, haina fatha.
Ndefu. Kabisa.
Kwa hiyo wafahamu hizi sifati ziko makundi katika namna hiyo. Kwa hiyo utakuta kiupande mwingine hizi ahkamu tajwidi hizi zote ni sifa,
Naam.
zote ni nini? Hizo idgham, idhari, ikhfa, zote ni sifa, lakini kuna zile ardhia na dhatia, dhati yenyewe na zenye kujitokeza.
Ni sifa.
Kwa hiyo tufahamu kwamba sifa imechukua eneo kubwa sana katika somo hili la ahkami tajwid.
Naam. Shukran. Wacha tukapokea simu. Tukapokea simu nyingine hapa. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Habari yako dada?
Salama wazima.
Nashukuru Mungu. Unaitwa nani, unapiga simu kutoka?
Naitwa Mama Amina kutoka Tokyo.
Naam, karibu sana. Tusomea riwaya nani?
Kawaida.
Karibu sana.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Sadaqallahu al-azim.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Na hiyo itakuwa ni simu ya mwisho. Sheikh Saidi, karibu sana.
Naam. Sawa.
Naona umefurahi kidogo.
Hapa alikuwa kuna ukti wangu ukhti Khawlati, huyu anapiga laini ngumu, nataka apige, naambia inshallah apige tukusikie. Haya, inshallah tunaenda na ukti wetu huyu aliotusomea Mama Amina, aliotusomea riwaya ya kawaida. Lakini Mama Amina si riwaya ya kawaida, hii ni riwaya ya Hafsin an Asim. Hafsi alipokea kutoka kwa mwalimu wake Imam Asim bin Najud al-Kufi. Mama Amina, mimi nikuelezee hayo tu, lakini inshallah nimkabidhi sahani Sheikh Juma hapa au Sheikh Hamisi atuelezee inshallah.
Tumpe Sheikh Hamisi hapa.
Hilo tu la mtosha Mama Amina kwa upande wangu.
Inshallah. Mashallah, amejitahidi sana, lakini katika jambo ambalo nalo ningependa kulisema, hii herufi ya wau hasa inapokuwa na shadda, innahu kana tau, wengi ile shada inawapelekea kuifanya nzito wau, tawaba, mazingira kama hayo. Tukumbuke kwamba kinachoifanya herufi kuwa nzito ni sifa, na shadda haina nafasi katika jambo hilo.
Ni sifa sahihi. Naam.
Kwa hiyo kuisoma herufi yenye shadda maana yake ni kuisoma herufi mbili. Ya kwanza ni yenye sukun, ya pili ni mutaharrika ambayo itakuwa ina haraka.
Naam. Tayib.
Kwa hiyo ukisema tau, ile wau ya kwanza, lakini ya pili unaisoma kwa haraka.
Naam. Naam.
Tawa isiwe tawa kwa katika hali ile ya uwepesi wake wau, tawaba isiwe tawaba katika hali kama hiyo.
Ya uwepesi wake. Naam.
Na ni makosa ambayo ya jamii ipo sana, watu wanapita katika hiyo.
Wana.
Kwa hiyo mengine tukiyasema ni yale yale ambayo yashakuwa yametajwa muda mrefu tukinainayo, lakini wajitahidi watu pia katika hii wau, hasa inapokuwa na shada.
Sheikh Yusuf, dakika moja.
Dakika moja, zali kaivuta Zaidi ya haraka mbili,
Moja tu.
Naam, tayib, tayib, naam.
na fathu kaitia ta, kaitia dhamma, sitia dhamma, na adatu nayo ajitahidi insha Allah.
Tayib, tayib.
Sheikh Said, Sheikh bas.
Mekani.
Haya, nasaha zako Sheikh Yusuf, tumemaliza na hizi kipindi. Naam.
Na nasaha zangu watu waulize masala, na watu wajitahidi kupiga simu, na watu wajitahidi kufanya marekebisho kwa kile ambacho tunajitahidi kukirekebisha insha Allah.
Shamis.
Naam.
Naam, nasaha zako.
Nasaha zangu kwa wanafunzi wenzangu ni zile zile kwamba kama tunavyopiga simu tukaona tunakosolewa, itukumbushe kwamba kumbe bado tuna haja ya kufanya jitihada katika kukitambua kitabu cha Allah.
Kabisa.
Bado tuko nyuma katika usomaji, tunatakiwa kutumia jitihada ya kusudi kwa kuwafuata walimu popote walipo, ili wakatujuze haya ambayo tunarekebishwa.
Kabisa.
Wakati mwingine lile linatajiwa hapa, Sheikh Yusuf anakuambia rekebisha hichi, pengine dhati yake haiwezi kukujia, lakini ukienda kwa mwalimu atakuelekeza insha Allah.
Asante sana msikilizaji wa 93.3 An-Nur FM Radio kukutangazia kutoka maeneo ya Kidato Zanzibar.
Naisaidia pamoja.
Ni saa 3 kasoro dakika 2, ni muda wa kuipisha taarifa habari, lakini usikose kufuatilia darasa hizi kupitia Kasfat TV online, utazipata leo. Niseme kila la mwanzo alikosa na mwisho. Karibu sana katika kipindi kingine kifuatacho.
Lakini dakika.
Ana mashaka huyu.
Tunajua na yeye na kwanza.
Huyu haiko hivyo.